Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu wa Kiislamu, kwanza kabisa ni mimi Sheikh wenu Muridi wa Kenya. Kombeni mlike, mshare na comment na kusubscribe katika channel yangu hii ya Sheikh Muridi wa Kenya, Riyadh ya Elimu. Hapa unapoona tupo katika ziara ya makaburini kuja kuwadhuru ndugu zetu wa Kiislamu. Naam, kwa hivyo ni vizuri na inampasa kwa kila Muislamu ambaye yeye anakumbuka mauti, kwa sababu tunaambiwa ikthiru min dhikri hadhimi ladhati. Mtume anatuambia kithirisheni kukumbuka kinachoondoa ladha, yani almauti. Na almautu lbabi wa kullu nnasi dakhiluha, umauti ni mlango na kila binadamu atauingia. Kwa hivyo utakapofika katika makaburi haya, kwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Hii ni aya katika Suratul Hashri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema na wale wanaokuja min ba'dihim, baada yao, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana, kisha wakasema ewe Mola wetu ighfir lana, wasamehe, ighfir lana maana yake waseme rabbana ighfir lana wali ikhwanina, yani Mwenyezi Mungu tusamehe sisi na wale ndugu zetu sabakuna bil iman, waliotangulia katika mbele za haki, ambao wako hapa wamelala leo ni maiti. Sasa ndugu zangu, lazima upate ibra. Hawa walikuwa kama sisi na sisi tutakuwa kama wao. Walikuwa katika maisha haya ya dunia wakiishi kama sisi, na vile vile sisi pia tutakuja kuishi kama wao. Kwa hivyo fanya mema ndugu yangu, utakapofika jaribu kutoka nyumbani kwako siku moja kuwatembelea maiti zetu waliolala hapa, kuja kuwaombea dua, kwa sababu hapa walipo wanapitia kipindi kigumu. Huenda mmoja akawa yupo katika maisha ya raha na mwingine akawa yupo katika maisha ya dhiki. Kwa hivyo ukaja ukamwombea Allah subhanahu wa ta'ala, umwombee ndugu yako maghfira, ukamwombea maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akamsamehe, ile pia inakuwa ni zawadi kwako wewe hapa katika dunia na akhera. Kwa hivyo wakumbuke wale waliofiwa na mama zao wako hapa, wale waliofiwa na baba zao wako hapa, wale waliofiwa na ndugu zao. Kwa hivyo kumbukeni, mauti yanatufuata kila siku inapokwisha, maana yake mauti pia yanazidi kutusogelea. Kwa hivyo mshairi anasema man yuridu almau'idha falmautu yakfihi, mwenye kutaka mawaidha basi mauti yanamtosheleza yeye kuwa mawaidha. Kwa hivyo haya ndio mauti, na hawa ndio wenzetu waliokwisha kutangulia mbele za haki, wala sisi hatujui ni lini na sisi tutaingia katika makaburi yetu. Kwa hivyo lazima binadamu kama binadamu, hasa Muislamu, maisha ya dunia sikudanganye. Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, hayakuwa maisha haya dunia isipokuwa ni starehe yenye kupita. Sawa. Kwa hivyo tunachotakiwa sisi ni kuangalia amali gani tunazozifanya, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia ya ayuhal insan ma gharraka birabbikal karim, enyi binadamu, kwa nini mna msahau Mola wenu aliyekuwa mkarimu, alladhi khalaqaka, ambaye amekuumba, fasawaka, akakusawazisha, faadala, kisha akakuadili, akakupa uadilifu, fi ayi surati ma sha'a rakkabak, kwa uso wote aliyopenda Allah subhanahu wa ta'ala akakuweka. Kwa hivyo lazima ukumbuke Allah kwa kuwa amekuumba, pia vile vile atakuja kukufisha. Thumma amatahu fa akbara, kisha atakuua, sawa, kisha akakuweka katika makaburi yako, ambao ndio hao wenzetu wako kwenye makaburi. Lakini sasa thumma idha shaa anshara, siku yote Allah subhanahu wa ta'ala akipenda ndipo atakapo kufufua. Kwa hivyo ndugu zangu, kwa haya machache niwaambieni msikose kushare na kusubscribe na vile vile kuambiana katika mambo mema, wataawanu bilbirri wattaqwa wala taawanu bilithmi wal udwan, yani saidianeni katika mema na uchamungu, wala msisaidiane bil ithmi wal udwan, kwa madhambi na uadui. Wabillahi tawfik. Namba zangu za simu ni 07 92 09 33 75. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.